Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Naomba niwakaribishe sana kwenye press conference yetu ya Tatu Mzuka. Leo tutakuwa tunawakabidhi washindi wetu hela zao. Jumapili hii tulikuwa tuna jackpot yetu ya namba 27 na tumeweza kupata washindi wanne. Hapa mbele yetu niko na washindi wawili tu, Abraham Kisiri na upande huu mama yetu Umi Abraham pia. Abraham Kisiri ameshinda milioni 60 Jumapili iliyopita na mama yetu Umi Abraham ameshinda milioni 5. Tuna washindi wengine wawili ambao ni Matthew Mtoni aliyeshinda milioni 10 na Selemani Mkoko aliyeshinda milioni 5. Kama tunavyopenda kusema kila wiki, sisi kama Tatu Mzuka tunashukuru sana wote ambao mnacheza, na kweli tunaona manufaa ya watu tunavyoweza kubadilisha maisha yao. Kama Tatu Mzuka tumeweza kutoa bilioni 14 tangia tumeanza huu mchezo mwezi wa August mwaka uliopita, na tumepata washindi kuzidi milioni 6 nchi nzima tangia tumeanza. Kwa hiyo kama tunavyosema, unaweza ukashinda kila lisaa ambapo unashinda hadi milioni 6. Unashinda kila siku. Tuna Valentine Mzuka Daily sasa hivi ambao unashinda milioni 10 wewe na mpenda nao. Wewe utashinda milioni 5 na mpenda nao atashinda milioni 5. Na pia bado tuna Tatu Mzuka jackpot yetu ya wiki ambao unapata milioni 60. Mimi naomba hapa nimpe nafasi mama yetu Mama Umi atuambie kidogo alivyoanza kucheza na ikawaje mpaka akashinda. Na pia tukimaliza tutaongea na kaka yetu Abraham Kisiri kuhusu alivyoweza kucheza na kushinda. Karibu mama.
Mimi naitwa Umi Abrahamani Hamadi, ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga. Naishi hapa Dar es Salaam. Tokea nianze kuishi hapa Dar es Salaam ni tokea mwaka 80. Na mume wangu alikuwa anafanya kazi Wazo, alistaafu mwaka 2000. Kwa sasa hivi ana matatizo, alianza kuumwa kidogo kidogo, sasa hivi kaparalyze, yuko ndani ni kuhudumia. Kuhusu kuanza kucheza mchezo huu, nimeanza mwezi wa 12 katikati. Aliyenielekeza ni mtoto wa ndugu yangu, alikuwa ananishauri, mama cheza, utapata tu. Madam unatumia hela kidogo kidogo za mgonjwa, ukishamaliza kuna kutoa hela za dawa, zikibaki unacheza 500 tu inaweza kukutoa. Akawa ananishauri hivyo. Nikasema kwani unachezaje? Kwa sababu mimi nimeshaangalia TV sana watu wanavyotangaza. Lakini siku nikatia imani kwenye roho yangu, nikasema nitaucheza huu. Kila nikikaa nitacheza, naangalia jinsi watu wanavyotangazwa. Sio kama eti nilikuwa sina imani, nilikuwa na imani. Huwa lazima nicheze. Akanionyesha jinsi ya kucheza pale tokea hiyo mwezi wa 12. Nikasema nikishinda jamani kwenye nani Krismasi, mambo yatakuwa mazuri. Bahati nzuri sijashinda. Nikajipa moyo, nikasema lazima niendelee kucheza. Nikipata hela nacheza, siku sina sichezi. Nikiwa ni hela ndogo ya kusaidia mgonjwa sichezi. Nakaa, nasimama kama siku mbili, naanza tena kama siku tatu hivi nacheza. Nikiona leo hela ndogo sichezi. Mpaka ikasogea kwenye Januari hivyo hivyo. Nikasema ngoja tena nianze kucheza tena niendelee hivyo hivyo. Nikajipa moyo nikasema Mungu atanisaidia tu nitapata. Kwa sababu hali yangu ndani ilivyo, Mungu tu atanisaidia. Kila wakati namuomba Mungu, nikibonyeza tu nikisema ngoja nicheze, namwambia Mungu nisaidie nipate. Basi katika kutangazwa juzi sasa kuwa nimeshinda, nilikaa kama siku tatu sijacheza, sina hela. Nilikuwa namhudumia mgonjwa dawa. Sasa nikamwambia mwanangu ngoja tupashe hii chai kwanza. Ile nataka kwenda jikoni, nasikia napigiwa simu. Umi Abdrahamani, tunaomba usogee kwenye runinga yako, angalia nani kioo chako cha screen kwenye TV. Tunataka tukuhoji, alafu kuna namba utaziona hapo. Nikamwambia haya haya, ngoja ni angalie. Sasa mimi nimechanganyikiwa, TV yangu nani kifurushi kimeisha. Mwanangu akanishika mkono, mama twende twende, akanikokota, hatuna ndala hatuna nini. Nikamwambia tutachomwa na miba.
Akasema twende hivyo hivyo, nishawaambia wabadilishe. Nao walikuwa wanaangalia michezo mingine. Na wakaniambia, ya wewe unahangaika unababaika hiyo 500 nani tano ushaitaja, taja nyingine. Nikamwambia namba 2. Namba 2 wakaniambia nimeshinda. Ah, nilichanganyikiwaje? Kweli nimeshinda. Yaani watu wote wakaanza kushangilia. Nikasema haya, ndio wakanielekeza elekeza pale. Ah, ikabidi nikarudi nyumbani nikatulia. Kesho yake ndo akanipigia simu.
Mimi naitwa Abraham Zablon Kisiri. Japokuwa katika kuprint kidogo ameandika Kithiri, lakini mimi naitwa Abraham Zablon Kisiri. Mimi nimekuwa nikicheza Tatu Mzuka. Tatu Mzuka kama hivi. Tatu Mzuka hii nilikuwa na namna ya kucheza, lakini sio mara kwa mara sana. Naweza nikacheza alafu kuna muda napumzika. Nakuwa napata tu message za kunihamasisha kucheza Tatu Mzuka. Lakini nikawa saa nyingine nacheza, saa nyingine sichezi. Na mimi kazi yangu ni dereva. Mimi ni mzaliwa wa Arusha. Yaani kiukweli kwanza nasema tu kwamba katika mazingira ya kawaida, kwa sababu naamini hata kuna watu ambao wanaweza wakawa labda umeshangaa, na wengine walinipigia simu baada ya kuona vipindi kwenye television, wakanipigia watumishi wenzangu pale UVCCM makao makuu pale, wakawa wananiambia wewe, huwa tunakaa wote unatubishia sana kuhusu Tatu Mzuka, lakini mbona tunasikia unatangazwa, au jina lako au sio lako? Sasa simu nilizozipata zilikuwa nyingi sana. Nikamwambia mimi kweli Tatu Mzuka nilikuwa naipinga kwamba labda huenda wanaandaa watu wao, na mimi nilikuwa mmoja wapo katika huo utaratibu wa kupinga. Lakini sasa nikawa naulizwa maswali na wenzangu wale, kwa sababu wenzangu wana siasa wale, wana maneno mengi sana. Sasa wewe kwa nini unasema kwamba Tatu Mzuka uiamini lakini unacheza? Lakini nikamwambia basi, saa nyingine unakuta kwenye simu labda nimetuma Tigo Pesa au M-Pesa. Sasa unakuta kuna hela imebaki kidogo, kwa sababu ukituma pesa M-Pesa huwa hazitoki zote. Kwa hiyo ile kidogo inayobakia ile, nasema basi ngoja nijaribu tu, lakini sikuwa naamini sana. Lakini nasema tu kwamba Watanzania wenzangu wote wanaonisikiliza, yani Tatu Mzuka ndio mpango mzima, na hakuna kama Tatu Mzuka.
Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111 zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564 alafu unaandika neno AYO.